Karibu Success Path Network, each one teach one. Naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa afya akili, yani saikolojia. Hivi unafahamu kwamba hakuna siku nzuri kama siku ya leo na hakuna wakati mzuri kama sasa, lakini vile vile hakuna mwaka mzuri kama mwaka huu, na kingine hakuna mtu bora kama wewe. Leo nataka nizungumzie kuhusu matatizo. Ni swala ambalo limekuwa likiwatatiza watu wengi sana na pengine kuweza kuwafanya wengine waweze kufanya maamuzi mabaya. Wengine wameondoa uhai wao, wengine wamegombana na watu, na wengine wamejichukia wao kama wao. Sasa kisaikolojia huwa kuna kanuni kama tano ambazo zinaweza kumsaidia mtu kuweza kutatua matatizo yake. Karibu Success Path Network, each one teach one. Naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa afya akili, yani saikolojia. Hivi unafahamu kwamba hakuna siku nzuri kama siku ya leo na hakuna wakati mzuri kama sasa, lakini vile vile hakuna mwaka mzuri kama mwaka huu, na kingine hakuna mtu bora kama wewe. Leo nataka nizungumzie kuhusu matatizo. Ni swala ambalo limekuwa likiwatatiza watu wengi sana na pengine kuweza kuwafanya wengine waweze kufanya maamuzi mabaya. Wengine wameondoa uhai wao, wengine wamegombana na watu, na wengine wamejichukia wao kama wao. Sasa kisaikolojia huwa kuna kanuni kama tano ambazo zinaweza kumsaidia mtu kuweza kutatua matatizo yake. Lakini kabla ya kwenda katika kanuni hizi, nataka nizungumzie kidogo kuhusu chanzo cha matatizo. Maanake tumeona watu wengi sana wakiteseka na matatizo na wameshindwa kujua nini sababu ya matatizo hayo. Chanzo kikuu cha matatizo cha kwanza ni wewe mwenyewe. Unapokuwa na ile hali ya kuwaza vitu fulani kuhusu kushindwa, au unapokuwa na ile hali ya kufanya maamuzi ya kijinga, kunaweza kupelekea wewe kuweza kupata matatizo. Lakini pia kuna ile namna ambavyo pia unaweza ukawa unafanya vitu kwa kutegea tegea. Hiyo pia ni chanzo cha matatizo, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawa ni matokeo ya mambo mabaya kwa sababu ya kutokuamua au kutokufanya vizuri. Lakini pia jambo la pili ambalo linaweza kusababisha matatizo kwako ni watu wanaokuzunguka. Unaweza kama rafiki zako, wanaweza kuwa pengine labda ni majirani, wanaweza kuwa pengine ni ndugu zako, wanaweza kuwa pengine labda ni watu ambao hauwafahamu. Chukulia mfano, unaweza kuwa na gari au usafiri wako, unatembea barabarani vizuri taratibu, unafuata sheria zote, lakini mtu akakugonga na gari nyuma. Sio kwamba eti wewe ulitamani pengine upate ajali, ila kuna mtu kasababisha. Kwa kuna matatizo mengine huwa yanasababishwa na hauwezi kuyazuia. Lakini pia chanzo kingine cha matatizo ni matukio. Matukio pia huwa yanatokea pasipo sisi kupenda. Labda matukio ya msiba, umefiwa. Hili ni tatizo ambalo hauwezi kuzuia. Kuna baadhi ya matatizo mengine huwa yanakuja na yapo kwa ajili ya kutujengea misuli ya imani na misuli ya ukomavu wa kifikra ili tuweze kuamua vitu kwa upeo. Sasa hebu twende tukaone kanuni tano ambazo zinaweza kusaidia wewe mpenzi mtazamaji wa Success Path Network kuweza kukabiliana na matatizo. Jambo la kwanza, linapotokea tatizo lolote lolote liwe la kipesa au la kifedha, liwe pengine la kihisia, na liwe ambalo linakuhusu wewe mwenyewe. Jambo la kwanza, hakikisha unalikubali tatizo husika. Kosa ambalo watu wengi wanalifanya ni kutokukubali uhalisia wa kile ambacho kimetokea. Hakuna kitu kibaya kama endapo utaanza kupingana na ukweli ambao umetokea. Utakapopingana na ukweli, maana yake ni kwamba utapoteza muda, lakini vile vile utajiongezea machungu. Mtu kafariki, kafariki. Umeachwa, achika. Mambo yameharibika, kubali. Shida ni kwamba watu wengi huwa wanapingana na ukweli, na hapa ndipo mambo huharibika na kuwa mabaya zaidi. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa wanapingana na ukweli, basi una kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba unakubali yale ambayo yanatokea ili mwisho wa siku uweze kutafuta suluhisho. Kwa sababu kutokukubali kwamba kitu hiki kimetokea au kutokukubali kwamba hili jambo pengine siliwezi ni mojawapo ya tatizo vile vile, kwa sababu mwisho wa siku matatizo huwa yanasababishwa na mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata unapokuwa unakataa kusaidika au unapokuwa unakataa pengine kuweza kukubaliana na uhalisia au kweli halisi, hilo nawe ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri kama endapo utakuwa mtu wa tofauti ambaye utaazimia kukubali na kile ambacho kinatokea, aidha umekisababisha wewe, kimesababishwa na watu wengine, lakini pia hata kama kimesababishwa na matukio ambayo hauwezi kuyazuia, kubali kwanza kwamba swala hili kikweli liko nje ya uwezo wangu, swala hili kiukweli limetokea. Usianze kusema haiwezekani, itakuwaje? Ukifanya hivyo haitabadili maana ya kile ambacho kimetokea. Kwa una kila sababu ya kuweza kukubali uhalisia wa yale ambayo yametokea, na una kila sababu ya kuweza kukubaliana au kuupokea ule ukweli ambao umetokea, ili mwisho wa siku uweze kusaidika. Bila hivyo Utachemsha na utapata shida kweli kweli. Kanuni ya pili, usilipuuzie tatizo. Wapo watu wengi sana ambao pengine wamefikwa na matatizo, wamefikwa na changamoto na wamekuwa wakipuuzia baadhi ya mambo kwamba hili bwana, hili ni dogo, nitalimaliza tu hili. Ni sawa na madeni. Tatizo ni kama deni dogo ambalo huwa linaanza kidogo kidogo, baada ya muda ukomaa na kuweza kuzaa masaibu mazito ndani ya nafsi ya mtu. Sasa kinapotokea kitu, linapotokea jambo, ni vizuri kama endapo utazingatia kwa umakini na kutafuta namna ya kuweza kulitatua. Watu wanapuuzia, usipuuzie. Kichwa kinauma unasema hii ni hali yangu ya kawaida. Nani akwambia kwamba ugonjwa ni wa kawaida? Usiwe mtu ambaye unajaribu kurahisisha kila kitu. Usipuuzie vitu. Kuna baadhi ya vitu vingine ni vya muhimu. Umeambiwa na majirani zako, bwana, unit zimebaki 3. Hizi unit za umeme zitatufikisha mpaka kesho. Nani anakuambia? Lazima kuna vitu vingine uweze kukubali kwamba kwa hizi zilizobaki inabidi nijipange, nijiandae. Usipende kurahisisha vitu, usipende kupuuzia mambo, kwa sababu utakapopuuzia utafanya kile kitu kiweze kuwa kikubwa zaidi au kiweze kuleta athari kubwa zaidi. Ni sawa na ugonjwa wa upele. Unaona ka upele kadogo, inaongezeka vidogo tena, unasema hii ni hali ya kawaida, ni joto. Nani anakuambia? Acha huo mtindo wa kupuuzia vitu kwa kuviona vidogo. Na ndio maana hakuna maana ya kitu kikubwa pasipo kidogo. Kwa hiyo lazima uweze kufahamu na lazima uweze kuelewa kwamba mambo madogo madogo ndio huwa na athari kubwa zaidi. Kwa hakikisha unapoona dalili zozote, iwe kwenye biashara, pengine labda umeona pengine mauzo yamebadilika, iwe pengine kwenye mahusiano, pengine mawasiliano yamepungua, iwe pengine labda kwenye imani, labda umepunguza ile kasi ya kuweza kumtafuta Mungu. Hebu angalia, usipuuzie hizi dalili kwamba sijaenda kanisani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hiyo ni kawaida, nilikuwa nimechoka. Usipende kupuuzia vitu vidogo vidogo, kwa sababu vitu vidogo vidogo huwa vina maana kubwa. Jambo la tatu au kanuni ya tatu ambayo itakusaidia wewe kuweza kutatua tatizo lako, washirikishe watu. Utakapokuwa umeazimia, umekubali tatizo, utakapokuwa umeliona kwamba ni tatizo, tafuta watu washirikishe. Sasa kuna makosa ambayo watu wengi wanafanya kuwashirikisha watu wengine wasiostahili. Unajua siku hizi damu sio nzito tena kama zamani kuliko maji. Kwa sababu watu wamekuwa wakiwaamini ndugu zao wakidhani pengine labda wakiwaambia shida zao watawatatulia. Sasa hili liko tofauti na sasa hivi. Kwa ni vizuri kama endapo wewe utaanza kuwa na namna tofauti ya kuweza kutafuta suluhu ya changamoto zako. Na ndio maana tupo katika ulimwengu tofauti kidogo sasa hivi wa kidijitali. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana. Unaweza ukapata pia taarifa za msingi kuhusu hicho ambacho unakipitia, ukapata pengine taarifa kutoka kwa watu ambao wako mbali na wewe wakakusaidia hata kwa njia ya simu pia. Kwa mfano mimi huwa nafanya pia ushauri kwa njia ya simu, kwamba kuna mtu anaweza kawa pengine yuko Mwanza, yuko mkoani Kagera, yuko Mara, lakini naweza kumhudumia kwa njia ya simu. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata ulimwengu umebadilika na namna pia kuweza kupata taarifa imebadilika pia. Kwa hiyo kuna namna pia wewe mwenyewe binafsi ukiwatafuta watu, angalia huyu mtu anajitambua. Hivi huyu mtu kweli anaweza kanisaidia? Kwa sababu 80% ya watu wengi ukiwaambia shida zako watakucheka. 19% ya watu hao watafurahi kwa sababu wataona kumbe tuko wengi. 1% atakusaidia. Sasa hii 1% kuipata sio rahisi. Kwa hiyo ni vizuri kama endapo wewe utaanza kuelewa namna sahihi ya kuweza kuambatana na watu ambao wanaweza kuwa msaada kwako. Jambo la kwanza la kuweza kuambatana na watu hao, hakikisha unahudhuria sehemu ambayo unaweza ukakutana na jumuiya yako. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanafikwa na changamoto kama yako. Usihisi yuko peke yako, upo wengi sana. Kuna watu wengi sana pengine wana shida kuliko wewe. Kwa hiyo ndio maana kuna muda mwingine anaambia watu matatizo, penda kujiingiza kwenye shida ili ukuzwe na matatizo. Usiogope matatizo. Yaani ukishajua matatizo ni sehemu ya maisha, hautakuwa na mashaka na wala hautawalaumu watu. Sasa unakuta wewe kutwa kucha unawalaumu ndugu zako kwamba asingekuwa baba, asingekuwa mama, asingekuwa shangazi. Unawalaumu wale, haitakusaidia. Lazima utafute njia sahihi au namna mbadala ya kuweza kutatua hicho ambacho unakipitia. Acha kuwalaumu watu ili uanze kuyafurahia maisha na uanze kuishi kwa kumaanisha. Sasa ni vizuri kama endapo utawatafuta watu sahihi wakusaidie, na kama endapo utahisi hakuna mtu sahihi, basi sisi tupo kwa ajili ya kusaidia. Kanuni ya tano, jitoe. Hakuna kitu kigumu ambacho watu wengi huwa wanashindwa kuweza kusaidika pasipo kujitoa. Nasema hivyo kwa sababu ukimtafuta mtu hakikisha unamlipa. Akikutafuta mtu atakulipa. Sijui atakulipa kwa namna gani. Kwa hiyo ni vizuri kama endapo wewe utajitoa kwa namna zote, jitoe kifedha, jitoe kwa muda. Na ndio maana ukiumwa Lazima uende hospitali. Ukifika kule utachajiwa gharama. Ukisikia njaa, lazima uende ukanunue chakula, maana yake utalipia fedha. Ukihisi pengine unahitaji kusali, lazima uende msikitini, uende kanisani. Ukifika kule utalipia nini? Muda. Muda wako umeweza kuutenga kwa ajili ya kwenda kusali. Kwa ni vizuri kama endapo utafahamu hili kwamba unapaswa ujitoe aidha katika muda, ujitoe pia katika fedha, ili mwisho wa siku uweze kupata suluhu au ufumbuzi wa tatizo lako. Zingatia hii, itakusaidia sana, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilika pasipo wewe kukibadilisha kwanza. Ni kweli matatizo yapo, unaweza ukaomba sana ukasali, lakini wewe una nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha kile ambacho kinaendelea. Na kama pengine unahisi hauwezi, basi kama nilivyokuambia, watafute watu wakusaidie, washirikishe, wapo kwa ajili ya kukusaidia wewe hapo. Sasa jambo la mwisho na la msingi zaidi ambalo unapaswa kulizingatia katika kutatua tatizo lako ni kulikabili. Likabili tatizo, usilikimbie. Kuna watu wengi sana ambao pengine wamekuwa na ile tabia kukimbia matatizo, kwamba hili siliwezi, anakimbia anahama. Pengine unaanzisha biashara, unaanzisha mahusiano na mtu, pengine labda unaenda kusoma shule, pengine labda umeanzisha urafiki, pengine labda kuna kitu umenunua, yani umekianzisha alafu unakimbia kwamba hiki sikiwezi. Kwa nini uliamua kukianzisha kile kitu? Why did you start that business? Kwa nini? Lazima ujiulize maswali haya, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapata shida sana kuendelea na kusogea katika hatua zingine mpya. Kwa ni vizuri kama endapo unanisikiza muda huu, utakuwa mtu ambaye unakabiliana na kitu ambacho unakianzisha. Na kabla ya kuanzisha kitu, labda nipende kusema kitu kimoja. Zingatia sana kama unakihitaji kitu hicho. Angalia, fanya assessment kwamba nahitaji kufanya hiki kitu, nahitaji kuanzisha hili jambo. Kama hakuna sababu ya kuanzisha, achana nalo. Huna sababu ya wewe kupoteza muda au kutumia nguvu zako nyingi au kutumia fedha kufanya kitu ambacho pengine hautokuwa tayari kukifanya siku zote za maisha yako. Utapoteza muda na hakutakuwa na faida ya kitu chochote. Kwa hiyo hakikisha kwenye matatizo yako unayoyapitia, jambo la kwanza lazima uweze kukubali. Jambo la pili lazima uweze kuazimia. Jitoe, pengine tafuta fedha, kubali, kubali, kubali kwamba limetokea. Usiwe mtu ambaye unabishana bishana na nyakati zote. Kuwa ni mtu ambaye unapokea taarifa, na hii itakusaidia wewe kuweza kupiga hatua zaidi na zaidi kwenye maisha yako. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza kunifollow Instagram Kalungu_Psychomotive, lakini pia Facebook unatumia Kalungu Psychomotive, lakini vile vile unaweza kunifuatilia hapa hapa Success Path Network. Each one teach one.